Sisi huwasilimisha ndugu zetu ambao hawakuingia katika dini zamani. Unapomsilimisha wamuuliza ni kwa nini umekuja katika Uislamu, kitu gani kimekufanya mpaka uingie kwenye Uislamu? Sasa mwenzetu anapotaka kusilimu, kwanza ameuelewa Uislamu. Sisi tunamtukua mbio mbio, ndugu yetu huyu anataka kusilimu, haya, wataka kupewa jina gani? Nataka Ibrahimu. Haya, huyu ni Ibrahimu. Allahu akbar! Allahu akbar ya nini? Kwa sababu hajaujua Uislamu, hajauelewa Uislamu. Alal aqali atakaiwe tuna mahali si moja si mbili si tatu, twamsilimisha mtu alafu kuna watu twampeleka mtu mahali pale, wamuulize ni wakati gani atasomeshwa mpaka auelewe Uislamu, ajue kuufanya Uislamu. Sisi Waislamu tuliozaliwa katika Uislamu na hatujui kuufanya Uislamu, hatuna Uislamu. Shekhe, kuna mambo mawili ni tofauti. Kuna Uarabu na Uislamu ni zitu mbalimbali. Kuna Uswahili na Uislamu ni zitu mbalimbali. Sasa mwingine tayari amekuwa Mswahili, ni mtu afanya kazi nyumbani, mfanyikazi amekuangalia akapenda mambo yako ya Kiswahili, asema na mimi nataka kuwa Mswahili. Kwa hivyo hajawa Muislamu mpaka kwanza wewe umeuelewa Uislamu, alafu umfundishe na yeye Uislamu safi kama alivyoteremsha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.